Babe, honey. Babe. Babe, babe, please, we can talk this out.
Come on, Leta. No, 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 no.
Seriously, babe. Hii ni kitu tu tunaongea. You don't need to react this way. Surely, babe, kwani nimefanya nini kikubwa?
Come on, come on.
I can explain.
Is it going to be like this every day?
No.
Anytime you have a feeling, we have to run to the hospital?
No, that's not what I'm saying, but ni unajua nilikuwa nasikia to signs to kitu kicking, kicking. I had to tell you.
Come. It is those two fetus I don't want to hear anymore. Is it going to be that every time you have those two fetus, we have to run to the hospital here and again?
But I'm showing all efforts kukupatia mtoto, babe. You should appreciate.
I do, but we don't have to be running from here and there. People are looking at me as though I'm a fool.
Who knows that mimi na tumeenda kupima mimba, baby?
But every time we go to the doctor with the same thing and there's nothing. It's been 2 years, sweetheart, 2 years. And I'm not getting any result.
Honey, you don't have to treat me like this. Ama is it because of your mom? You know, amekuwa akinipea pressure plus your pressure.
Come on, no, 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 no.
It's giving me headache. I know.
Don't bring my darling mom into this. This is about me and you. My mom is not in it.
It's okay, babe, but...
All I want, the next time you're having those two vitus, please go test yourself and then come and tell me later. Give me the report.
Babe, where are you going? What's the meaning of this, babe?
Wewe, shida nini wewe? Nitakufa. Ona na umeweka vitu kwa masikio. What are you doing walking with earphones on your ears while crossing the road? Nitakufa. Sura kama parachichi.
Sorry.
Come on, toa mboga kwa barabara.
Hey sis, kwani what's going on? Mbona mmeingia kwa maraka hivyo ni kama mnavurugana, hata hamtaki kunisalimia? Kwani kuna shida?
Wacha umbea sawa, achia hapo.
Lakini
Big bro. Wapi Stella? Umhitaji kwa sababu kuna mambo mazuri yametokea, nataka awe hapa nikimpea hizi habari.
Mama yake Stella.
Stella ako hapa nje, nadhani ameenda kutembelea marafiki zake tu hapa hivi, hayuko mbali, ako hapa around.
Now, I want you guys to be ready. Kesho mje ofisini. Stella atakuwa anaenda ng'ambo.
Haya, tupashe hii habari.
Hey, habari yangu ni njema, nimeng'ang'ana.
Naamini ni ile vile ninavyofikiria.
Ni hivyo hivyo.
Ni mzuri.
Sasa mimi nataka ujionee mwenyewe.
Haya, ni kweli eh? Stella anaenda ng'ambo.
Kweli?
Mambo naona hapa umeyaweka sawa kabisa. Na kwa kweli nimefurahishwa na kazi yako. Kwanza kabisa nakushukuru, asante sana. Lakini kuna jambo lolote ambalo linahitajika kama masharti ambayo lazima tuyatimize ili kwamba ndio aweze kufaulu katika majaribio yake?
Kunayo. Jambo la kwanza, atapima ujauzito. Ya pili, anahitaji kukuwa na ile result slip. Awe na kitambulisho chake. Na pia atachukuliwa fingerprints. Hayo peke yake. Brother, naomba tafadhali usinifeli. Kesho nawahitaji. Usikose kukuja tafadhali.
Stella, umekuwa wapi leo?
Mom.
Umechelewa hivyo?
Nilikuwa huko nje na kina Brand na kina Jane.
Okay. Auntie yako alikupigia simu?
Bedhi nilipata missed call, hata nilikuwa nimpigie, nikasahau.
Amekuwa hapa.
Auntie amekuwa hapa?
Amekuwa hapa.
Mbona hakuningojea nikuje?
Alikuwa anakuulizia. Alafu alikuwa na good news.
Auntie
Alikuwa na good news.
Amesemaje? Mom.
Naona hivi karibuni ukipanda ndege ukituacha. Babako ako huko, ngojea mwenyewe akuja kuambia. Ngojea akuja kuambia.
Stella mwanangu.
Dad.
Mbona leo tumekusubiri namna hii?
Pole, ni akina Brandy walikuwa wameniweka huko nje.
Shangazi yako amekuwa hapa, amekutamani kukuona sana. Amekuja na habari nzuri, ombi letu la wewe kwenda ng'ambo limejibiwa. Na haya ndiyo makaratasi ambayo yanahitajika kwa ajili ya wewe kujaza kwenda ng'ambo. Kwa hivyo kesho asubuhi uamke mapema, umalize shughuli zako. Saa 4 tunaondoka, tunampata kwenye ofisi ili akuelekeze jinsi inavyohitajika. Sawa sawa?
Sawa.
Hiyo ndiyo furaha ya boma hili ya siku ya leo. Sawa sawa?
Na nilijua tu auntie lazima angefanya hivyo. Kesho. Ay, kesho. Nipige kesho. Kesho niko na shughuli, sasa sijui kama nafaa kuwa na shughuli zingine 10. Ni promise tu hatutachelewa kwa sababu sitaki kumess up. Sawa.
Hey Alicia, what's happening? Why do you look so unsettled?
Can you imagine? Your brother amenieka hapa for the last 2 hours. Nimeoga nisha sweat. We were supposed to go to an event. Look, where is him? Where is he right now?
And have you tried calling him?
Calling him kitu gani? He's not even receiving my calls. Sijui ni madharau inakaa aje anatry kunionyesha.
Huh? Ama you just go alone.
You're not even serious. How do I even go alone kwa event yenye inafaa kuwa couples meeting? How do I go alone? That's such an embarrassment. I have to make the matters worse. Tuko tumealikwa na yeye. Kwani najidate?
Ah, basi relax umngoje, I'm sure he's coming.
You are a kid. Wait until you get kwa marriage, you'll understand how I'm feeling.
Relax, sis, anakam.
Mama Stella. Mbona Stella anataka kutuweka hapa sana? Ni jana tu tulimwambia anafaa kuwa hapa mapema. Huoni kama anatuchelewesha?
Si tuliongea naye anajua. Unajua Stella ni mtu mwenye anafanya mambo zake polepole. Tumpatie tu muda atakuja.
Sasa muda gani? Imebakia dakika 30 tunafaa kuwa kwenye kile kikao. Na ni cha muhimu kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.
He's coming.
Hey, what's up?
I'm very fine. How are you?
I'm good, I'm good.
Where are you coming from? We were supposed to go somewhere.
It's okay, relax, relax. Something came up. I have to go and handle it.
You can't tell me that, surely. I've been here waiting for you. Tulikuwa tumeplan the whole of last night.
Come on. Hey, relax, relax, okay? I know we were supposed to be going for a meeting, but something came up. I've just come in for my coat.
You're seriously telling me that after umeniambia ni prepare?
Then,
I've been here for 2 hours waiting for you.
come on, sweetheart, relax. I knew we are going to do something together, but I got an engagement. I have to handle it. You know that without that we cannot do stuff in the house, right?
You cannot do this. Furthermore, invitation ilikuwanga yako, ukani involve mimi, and then right now you all of a sudden, as in unaachana tu na hiyo event, you're not going there.
I know. It's okay. I understand. We'll make it up and things will be well, all right?
This is not seriously happening. You cannot just walk out on me.
Okay.
We can't do things like this. What's wrong with this man? Sikuelewi. Oh my God.
Baba Stella, hautaamini.
Nini?
Ati anasema ati ametoka out na wanafunzi wenzake.
Unasema nini?
Hivyo ndio vile ananiambia. Ati alikuwa out na wanafunzi wenzake.
Hebu nipe hiyo simu mimi mwenyewe nimpigie. Nipe hiyo simu nimpigie. Amezima simu.
Nimetoka kuongea naye sasa hivi.
Piga. Huyu mtoto jamani. Huyu mtoto jamani.
Nimezima. Nimezima.
Babe, you seriously going?
Yeah, yes, baby, I have to. Come on, this coat, what's wrong with it?
You can't do this to me, honey, sweetie. You can't do this to me, babe.
Ah, come on. Darling, darling. I told you relax. Just go out there, have fun, I'll join you. All right? Please, okay?
Mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Nini shida?
Labda simu imezima.
Basi kidogo wacha mimi nitoke.
Labda simu imezima, tumsubirie tu Baba Stella atakuja.
Kidogo wacha mimi nitoke. Wacha nisubiri, wacha nipumzike mahali.
Sasa unatoka unaenda wapi?
Wacha nipumzike.
Alafu ukishatoka itakuwaje? Ukishatoka itakuwaje?
Kwani mtoto hata nini sasa?
Hata akija sasa hivi tumeshachelewa. Na hii nafasi ilikuwa ya muhimu zaidi katika maisha yetu.
Tumsubirie. Atakuja, atakuja.
Sawa, wacha nisubiri, wacha nipumzike mahali naja.
Sasa unaenda kupumzika wapi?
Fuatililia yeye ujue yuko wapi. Naja.
Basi usiende mbali. Sawa? Baba Stella, usiende mbali please. Stella, ni umechelewa, umekuwa wapi Stella? Ha? Inamaanisha kuwa unajua tulikuwa tunafaa kwenda mahali? Hukuwa unafaa kuripoti shuleni wewe?
Nilikuwa nimeenda kuwapatia classmates wangu. Nilikuwa nafikira tutatoka mapema, lakini kila time nataka kutoka ndio tunaanza. Nilitaka sana kukuja mapema mama, lakini nikashindwa.
Stella, mbona umeamua kujiharibia maisha kama ushafika mwisho? Ha? Tangu lini ukanidanganya mimi mamako? Stella, tangu lini ukakuwa mkora? Niambie umekuwa wapi?
Lakini mam, kama hiyo opportunity imenipita mimi sioni kama ilikuwa yangu.
Ati? Stella, unasema nini? Stella, hivyo ndivyo vile umefika. Ona huyu mtoto. Hivyo ndivyo vile unaweza kuongea after auntie yako ku struggle that much na baba yako kuinvest pesa nyingi kwako. Eh? Stella, wewe unajua ni pesa ngapi? Wewe utaonana na baba yako leo. Usifikirie itakuwa rahisi hivyo vile wewe unafikiria. Usifikirie ni rahisi hivyo. Ha? Hivyo ndivyo vile unaweza kuwa ati kama ona huyu mtoto huyu. Ati kama iko yako. Kwa hivyo sasa utaamua kufanya nini na maisha yako? Kuzurura na kufanya sijui how do you call it, bash? Bash ni nini? Ha? Kwa hivyo umeamua kuchukua nini line ya watu, marafiki zako, si ndio? Eh? Hivyo ndivyo vile unataka maisha yako iwe? Stella,
Mom.
Unasikia na kuongelesha? Sasa babaka kuja utamwambia nini? What will you tell your father? Sinataka unijibu nini baya na wewe? Ngoja utaonana na yeye. Usifikirie ni rahisi hivyo. Leo sijui mtaongea lugha gani na babako. We.